Maneno.
Salama na mvua puluku puluku puluku. Yaani hivyo ulivyo. Ungelikuwa na mtoto wako unamhudumia hivyo, walai dunia yote ingekupigia makofi na kusema yeye baba Neema, baba Neema.
Yaani nimekuja na mvua kutokana, nimekuja kumuona mwanangu.
Mwanao sio?
Shule zimefungwa, shule zimefungwa. Niletee mwanangu nimsalimie, nataka nimuone mwanangu.
Oho.
Kila siku nataka niwe uso kwa uso. Tuonane hivi.
Okay, Neema.
Yes, mommy.
God have mercy.
Yes, mom.
Okay. I know I don't know your father. This is your father.
Oh, Daddy!
Leave that.
Wow. Ah, amekuwa. Amekuwa mwanangu.
What is he saying? What are you talking about? What? Dad, you're now coming right now. Yet you didn't come when I was little like this. You didn't come pay me fees. Yes, I was at school, but you didn't come to pay fees. You didn't buy me shoes. You didn't do daddy's chores. And right now you're coming because I'm a big girl. That's not responsible. That it doesn't mean that you love me.
Maneno. Mama ende ndani.
Aende ndani. My dear, go inside.
Hey.
Let me talk to your daddy.
Okay.
Kwa Manema wewe umeshindwa kumpeleka mtoto yani hata Kiswahili ajue Kiswahili yani.
Kiswahili cha nini?
Aongee baba yake kama mimi.
Aongee na nani?
Yaani
Baba jina. Yaani sio kizungu tu, hata hicho kizungu ukisikia nataka mwanangu ajue Kihindi na Kifaransa tu.
mtoto hata anatapika lugha. Mtoto afu una akili ni baba, atakuwa tu Kiswahili kuelewana.
Wanasomesha wenzio. Baba jina na hamwezi kuelewana na mtu elewana, labda sio mimi.
Alikuwa anasemaje sasa?
Toka. Alikuwa anasemaje? Amesema wewe malaya.
Mimi tena
Amesema wewe muhuni. Unaweza kwenda babangu. Si umeshamsalimia mtoto, umeona?
Maneno.
Umemuona?
Sikiliza kwa kitu moja. Namletea mwalimu wa Kiswahili.
Atakaa wapi? Toka huko. Ai, vitu nakuja tu mtoto na tunawakomesha sasa hivi. Yaani hata kama mtoto anajua Kiswahili akija napiga kimombo.